Moja tu. Rais wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya mambo mengi ndani ya wilaya ya Chunya, ndani ya mkoa wa Mbeya, ndani ya Tanzania nzima. Ndio maana leo tuko mahali hapa. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi. Jambo la kwanza ni swala la ajira. Amegusa ajira upande wa kilimo, amegusa ajira upande wa utalii, amegusa ajira upande wa elimu na sehemu mbalimbali. Lakini ndugu mgeni rasmi, nizungumze kwa upande wa wilaya ya Chunya. Wilaya yetu ya Chunya, tuanze na habari ya kilimo. Ndugu mgeni rasmi, watu ili hawazungumzi mara popote, lakini nataka sisi vijana tuzungumze mahali hapa. Wilaya ya Chunya imegawanyika sehemu mbili, wakulima na wachimba madini. Wakulima wamenufaika moja kwa moja kwa kupata mbolea za ruzuku, mbolea ambayo itakiwa iuzwe 130,000, sasa inauzwa 70,000. Mama Samia safi! Mama Samia safi! Kwa kugusa kilimo, watu wengi wameinuka, watu wengi watafanya kilimo kuwasaidia maisha kwa jinsi ambavyo Mama Samia anapambana. Ninaamini kupitia kilimo ajira zitakuwa nyingi, watu wengi wataajiriwa na kilimo, watu wengi watajipatia vipato vyao na uchumi sehemu zingine utainuka. CCM oye! CCM oye! Upande wa pili, upande wa madini, ndani ya wilaya ya Chunya, tarafa ya pili wachimba madini. Mama Samia pia hajatuacha, amekuja wilaya ya Chunya kupitia halmashauri, vikundi mbalimbali vinapata mikopo ambavyo vinasaidia wachimba madini wadogo wadogo waendelee kufanya shughuli zao. Lakini si hivyo tu, ni kufanya shughuli katika hali ya utulivu, kwa maana wachimba madini wamehakikishiwa usalama na katika shughuli zao. CCM oye!
Vijana wa wilaya ya Chunya wakiongozwa na Comrade Mwakasuluka wameandaa kongamano hili la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa mambo makubwa mno ambayo anayafanya kwa wilaya yetu ya Chunya, kwa mkoa wetu wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla. Upande wa madini mambo ni mengi, ndio maana tunampongeza. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, bado tuna changamoto kadhaa ambazo sisi bado tunazo. Moja kati ya changamoto kubwa tuliokuwa nayo wilaya yetu ya Chunya ni barabara. Barabara ya lami ya kutuunganisha kuanzia hapa Makongorosi kwenda mpaka mkoa wa Singida kule Itigi, lakini tuunganishe na mkoa wa Tabora. Naomba sana Mheshimiwa mgeni rasmi ulipokee hili na umfikishie mama. Kilio chetu hiki ni kikubwa. Lakini pia barabara ya kuanzia hapa hapa Makongorosi kutuunganisha na Mkwajuni. Wakiweza kutuunganisha na lami na yenyewe itapoanza kujengwa hii, sasa Chunya tutakuwa tumeweza kufunguka. Na barabara hizi ni muhimu kwa uchumi wa kwetu, manake zinatuunganisha nyanda za juu kusini huku mkoa wa Mbeya na mikoa ya kanda ya Ziwa, ya kanda ya kati na kanda ya Ziwa. Fursa nyingi zitafunguka sana. Umeme unaenda kufika kwenye vijiji vyote na utaenda kufika kwenye vitongoji vyote. Lakini serikali pia ilisema kutokana na umeme unakuwa mdogo Chunya, itakuja kujenga substation kwenye mji mdogo hapa wa Makongorosi. Tunaomba sana hili pia tulilete kwako, ulifikishe kwa Mheshimiwa Rais.
Kipekee niwapongeze sana wilaya ya Chunya. Niwapongeze wilaya ya Chunya kwa kuandaa kongamano hili la kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kikubwa ni kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa. Sasa kama anafanya kazi kubwa, ikitokea watu wachache au wengi wakampongeza, inampa moyo wa kuendelea kufanya kazi kwa bidii kwa maslahi mapana ya taifa la Tanzania na wilaya yetu ya Chunya kwa ujumla. Hongereni sana wilaya ya Chunya. Chama cha Mapinduzi kinao wajibu wa kutetea viongozi wake wale ambao wanafanya vizuri, akiwemo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Popote pale mtu yoyote ambaye anasubutu kuisema vibaya serikali, aidha kwa uongo au kwa maksudi, na ile hali kwamba anachokizungumza hakina uhalisia wowote, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake zote mnatakiwa msimame imara kutetea viongozi wenu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Haiwezekani umoja wa vijana wawepo alafu rais asemwe vibaya. Ni tumtetee rais wetu. Watu wengine hata ukiwafanyia jambo gani la maana, kazi yao wao ni kumsema vibaya kiongozi wetu. Sisi tu kumtetea Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunao wajibu huo wa kuungana na vijana wenzetu bila kubagua vyama vya siasa, wote kwa pamoja tumtetee rais wetu kwa yale anayoyafanya. Anasubutu. Urais sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana, ni kazi ngumu. Mheshimiwa Rais anapanga kujenga barabara hii kuanzia Makongosi kwenda mpaka Rungwa, kwenda mpaka Itigi, kwenda mpaka Sikonge. Maana yake tunakwenda kufungua uchumi wa kutoka kanda ya nyanda za juu kusini kuunganisha na kanda ya ziwa. Ni swala la kadi za electronic. Mimi kama mkuu wa mkoa ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa, naungana na mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana. Wilaya zetu za kichama ziko 6, nitatoa kadi 200 200 kwa vijana kila wilaya. Kwa hiyo nitakabidhi pesa hizo kwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa mkoa, yeye atapeleka kwenye ataenda kuwasajili hawa vijana 200 wajiunge na Chama cha Mapinduzi. Kwa jumla, kwa hiyo 200 200 kila wilaya, manake tunazungumzia kadi 1000 na kwa vijana 1200 wa Chama cha Mapinduzi tunakwenda kuwalipia kadi mpya za electronic.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.